الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حيا وباقيا، لأن كل ملك زائل وكل ملك سيكون صاحب لحد يوما. من عاش 1000 أو 2000 سنة فلا بد يوما يصير إلى القبر. الموت أمر عادي، أمر يحدث للجميع. الأولياء والأنبياء يستقبلون الموت المستبشرين. أيا عبد، كم يراك الله عاصيا حريصا إلى الدنيا للموت ناسيا، أنسيت لقاء الله والقبر والثرى؟ أنسيت لقاء الله والقبر والثرى؟ ويوما عبوسا تشيب فيه النواصية. أحبتي في الله، كفى بالموت واعظا. تركت فيكم واعظتين، الناطق والصامت. الناطق القرآن، والصامت الموت. Baada ya kumshukuru Allah subhana na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sina budi tena kuihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu kuhusu jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Na ni aibu kwa mwanadamu ambaye anaamrisha watu takwa, anaamrisha watu ucha Mungu, halafu yeye asiwe ni mcha Mungu. Anasema katabibu alladhi yudawi an-nasa wa huwa alilun, ni mfano kama daktari. Daktari huyo anatibia watu ili hali yeye mwenyewe ni mgonjwa. Tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Ndio yeye aliyotuambia ndani ya Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ramadhani imekuja ili sisi tupate kuwa wacha Mungu. Ramadhani inakwenda, lakini malengo bado hatujayahakikisha. Bado tumeshayagura misikiti, tumeshahama baada ya kuwa tumeisubiria. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salam salamun hiya hatta matla'il fajr. Mtu ambaye atakayedumisha Ile takwa ambayo ilotajwa katika sura hii, basi huyu ndo atakuwa ameyapata malengo ya Ramadhani, na tunategemea wengi katika msikiti huu na katika misikiti mingine tutakuwa tumefikia lengo hilo kwa uwezo wake Allah. Lakini mtu mwenye kuangalia mambo mabaya, Mwenyezi Mungu mtu huyo anamkosesha Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu mtu huyo anamkosesha husnul khatima. Ni yule ambaye alionekana katika Kaaba akisema ya Rabbi tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin, tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Hasemi labbaik Allahumma labbaik. Sheikh alikuwa nyuma anamwambia qul labbaik Allahumma labbaik, sema labbaik Allahumma labbaik. Anasema sisemi, Rabbi tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin, tawaffani musliman. Akamwambia sema labbaik, unaleta dhikri sio? Akaambia unajua kwa nini naleta dhikri sio? Anasema nilikuwa na kaka yangu ndio first born, huyo brother yeye alikuwa ni imam, kaswalisha miaka 40 inda al-ihtidhar, wakati anataka kuondoka katika shahru Ramadhan, shahru mubarak, huyu kaka yangu akasema anahitajia mashaf, kunna nurid, sisi anasema nurid, nahitajia mimi nipewe mashaf. Tukadhania yuridu an yatabarak, anataka kugusa mswahafu ili asife isipokuwa shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani huu anataka kufa apawe msahafu. Alivyochukua msahafu ule akaushika, akavuta moja katika kurasa, akasema ana baid, mimi niko mbali, mislul mashriq wal maghrib, mfano mashariki na magharibi, na hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu wala sikitaki wala kukiona. Thumma mat, kisha akafa. Miaka 40 amekufa, Qur'ani imemkataa ikamtamkisha. Anasema akashika kakaangu mwingine ambaye alikuwa ni muadhin, na yeye vile vile akasalisha miaka 40, miaka 30. Anasema nimeshuhudia mimi, usinione tunasema rabbi tawaffani musliman, ya rabbi amitni muslim. Allah, ya rabbi tupe mwisho mwema. Anasema kaka yangu naye alipokuwa anataka kufa inda al-ihtidhar, akasema vile nipeni mimi mashaf. Alipopewa qala mithlu ma qala akhuhu, akasema maneno yale yale mfano alosema kaka yetu wa mwanzo. Akasema mimi niko mbali zaidi kuliko alotangulia yule, ana bari, mimi niko mbali na msahafu huu, niko mbali na Qur'ani hii, niko mbali na hichi kitabu. Thumma mat, akafa hali ya kuwa uso wake umebadilika ukawa mfano wa nguruwe. Alikuwa mweupe, sura ikabadilika ikawa nyeusi, mfano kama mtu aliokuwa amechomwa na mkaa. Akazikwa. Baada ya kuzikwa, anasema wakataka kunichegua mimi, nikakataa kuwa na masuhulia makubwa. Yule al-Imamu al-Haramain anamuuliza yule bwana, kitu gani kilichowafanya kaka zako wafe katika suul khatima? Wamekosa tena ndani ya mwezi wa Ramadhani, wamekosa. Allahu akbar, wamekosa mwisho mwema, husnul khatima. Akasema kaka zangu walikuwa wakikaa juu ya msikiti, katika nyumba zile za chini kulikuwa kuna mabanati, kuna wake za watu, na sisi tunaambiwa na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna nuhina ayura auratina, sisi wenyewe tumekatazwa tusiangaliane tu yale maumbile tulioumbwa nayo. Wao walikuwa wakiangalia vitu vichafu, wakiangalia watu waliokuwa hawajavaa, watu ambao walikuwa hawajajistiri, na huku wakifurahika roho zao, halafu wakirudi kuja kusoma Qur'ani na kusali. Allah amewanyima mwisho mwema kwa sababu ya kuangalia vitu vichafu tu, wakafa hali ya kuwa wameikataa mashafu. Na wao walikuwa wakidili wakiangalia simu zao, mambo machafu, bila ya kuhifadhi macho yao na kujua kuwa hii ni neema. Allah akawaruzuku mwisho mwema, Allah akawanyima mwisho mwema, akashindwa kuwapa na kuwaruzuku mwisho mwema katika mwezi wa Ramadhan kwa suala la kuangalia maasi. Aya abidu kam yaraka Allahu asiya harisan ila dunya lilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabru wathara wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Allahumma ij'alna min ibadik. Alhamdulillah. Alhamdulillah, assalamu abdihi istafa wa ala khairi nabihi istafa. Amunazil alayhi min rabbih laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ittaqullaha ta'ala wattabi'u sunnata rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa'lamu anna al-fawza lil muttaqin wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Yaqulu haqqu subhanahu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun waltanzur nafsun waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Fattaqullaha ibadallah was'au ila mardati llah wajahidu fi ta'ati llah sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardi u'iddat lil ladhina amanu billahi wa rasulihi dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil 'azim. Ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala amesema wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mufe mkiwa mnasema la ilaha illa Allah. Lakini je, sisi tukifa tutasema la ilaha illa Allah? Hajasema wala tuladanna, wala msizaliwe illa wa antum muslimun, mkizaliwa na nyinyi Waislamu. Lianna kullu mauludun yulad ala alfitra, yoyote anayezaliwa anazaliwa kia Uislamu. Abawaihi, wazazi wake, yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, ndio wanaomtia katika ukafiri, ndio wanaomtia katika umajusi na uyahudi, wazazi wake wawili. Kufa Muislamu si rahisi, kwa sababu mwanadamu kufa Muislamu kunahitaji juhudi, hakutaki uongo, hakutaki unafiki, hakutaki kuwa msanii. Unatakiwa uwe muqbil ala Allah, uwe umemwelekea Allah subhana. Na Ramadhani hii ikiwa hujasali sala ya tarawehe, umepoteza historia kubwa katika maisha yako, umepoteza historia kubwa. Hujui kama wewe utaweza kupata Ramadhani inayokuja. Kama ulicheza hukusali tarawehe ukaona ni jambo la kawaida, umekula hasara, na wala hakuna kitu ambacho kinaweza kikareplace kile ambacho ulichokuwa umekosa. Ikiwa hujahitimisha Qur'ani hata mara moja, umepoteza nguvu na nuru kwenye maisha yako, umepoteza furaha yako, umepoteza amani yako, kwa sababu shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioshuka Qur'ani, na mwanzo mwema, mwisho mwema unaandaliwa na mwanzo mwema. Ndugu yangu Muislamu, je, katika siku hizi Allah una hakika amekusamehe madhambi yako? Allah una hakika amekujalia umepata rehema yake? Allah una hakika amejalia umekuwa itkum minan nar, umekuwa huri na moto? Jipime ndugu yangu Muislamu, kama hujakuwa na uhakika basi bado hujapoteza muda. Muda ndio huu wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kam yaraka Allahu asiya, mara ngapi Allah anakuona unamuasi? Harisan ila dunya, unapupa ya dunia, lilmauti nasia, just round the corner, kifo nasahau, anasita liqa Allah, unasahau kukutana na Allah, walqabr, na kaburi, wathara, na mchanga, wa yauma abusan tashibu fihi nawasiya, na nyele zitapiga zitakuwa rangi itakuwa white siku hiyo, sura itakunjana. Je, umejiandalia? Hal fakarta fi hadha ya ghali ya qurrata ain? Je, umefikiria haya? Unakaa barabarani halafu umefunga, unakaa katika njia unaangalia haram, umefunga nini wewe halafu unaangalia haram? Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith sahih, iyyakum waljulus ala turqat, jiepusheni, jihadharini kukaa katika barabara, kukaa katika vichochoro, njia. Sahaba kaambia, ya Rasulullah, ma lana bud, ewe Rasulullah, sisi hatuna budi, Innama hiya na majalisuna, hizi barabara ni maskani, ni sehemu zetu, tunazungumza na tahadathu fiha, tunapeana story, nchi inaendeleaje, mambo yakoje, biashara imepanda. Rasulullah kusikiliza komenti zao akaambia, fa idha abaitum fahaggu tariqi haqaha, ikiwa mtakataa ipeni njia haki zake. Ya Rasulullah, hata tariqa lahu haq, ewe Mtume Muhammad, hata njia iko na haki. Naam. Mtume akasema katika haki za njia, akasema ghadhul basar, kuangalia, kuhifadhi jicho lako. Ghadhul basar, kuhifadhi jicho lako. Leo macho yetu yashatupeleka kwenye haramu ngapi? An-nadhra sahamu min sihamu iblis, kuangalia ni mshale miongoni mwa mshale ya Ibilisi. Hata kuangalia katika TV saumu yako pia inabatilika ukiangalia kitu mbaya. Hata ukiangalia kwa simu yako unabatilisha saumu yako ukiangalia kitu kichafu. Hebu niambie, sahamu min sihami Iblis. Mtume anasema an-nadhra, kuangalia, tuzra'u fi qalbi shahwa, inazalisha katika moyo wa mwanadamu kupenda matamanio. Sahamu min sihami Iblis, ni upinde katika mshale wa Ibilisi. Tujiangalie mara ngapi tumeangalia. Ghadhul basar, kuweka jicho lako chini, haki ya njia. Pili, Mtume akasema kaful adha, kuondosha maudhi barabarani. Leo wewe msikitini unaika maudhi, seuzi itakuwa barabarani. Almuslim yuhafidhu ala adabi almasjid, Muislamu anatakiwa ahifadhi adabu ya msikiti. Wewe unafanya maudhi, mtu kapata ajali barabarani, unaambia watu hawalali hapo. Mtu kaibiwa, anachanganyikiwa, anaambia hawalali na muenjoy, alafu unacheka. Mtu kaibiwa, kapoteza vitu vyake, baisikeli yake, pikipiki yake, unaambia Sheikh, isachi kwenye mfuko wako. Maskini kaibiwa, hujisachi kweli. Wakafu anil adha, amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, kukataza mabaya. Maneno ni marefu. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema maneno haki tano za njia, lakini time yetu imekwenda. Neno la mwisho, ahibati fillah, hujui Ramadhani kama utaimaliza. Saidna Ibn Abbas alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia, Rasulullah, niusie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hakuna mtu ninayempenda na ninayemthamini na ninayemjali kama wewe ammi yangu, nitakuhusia jambo kubwa sana. Akaambia jambo gani? Akaambia, is'alullah al-afia, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuafu, alafu wal afia, akuafu katika madhambi. Na sisi tumuombeni Mwenyezi Mungu atuafu katika madhambi yetu. Sayyidatuna Aisha alimwambia, ya Rasulullah, ikifika siku za mwisho nimwambie nini Allah? Alimwambia, sema Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Tuombeni nchi yetu, Mwenyezi Mungu atupe amani, atupe utulivu, azikubali saumu zetu, na wale watu wenye kufunga wasisahau saumu zao zitakuwa muallaq, zitakuwa zimetundikwa ikiwa hajatoa kitu kinachoitwa zakatul fitri. Ni muhimu. Mwingine anasema sisi wenyewe nataka kupewa. Ukisubiri kupewa, Mungu hatokupa, saumu yako itabakia pale pale. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع معنا شقيا ولا محروما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم ارض عن الصحابة الأكرمين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. اللهم اجعلنا من عبادك المتقين المخلصين. اللهم تقبل صيامنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.